Amani kidogo.
Naweza kusema kwamba sidhani kama kuna show ambayo Watanzania wameiona kubwa ya Zuchu kama hii ya leo. Nafikiri hajawahi kufanya, lakini show imekuwa kubwa sana. Na yule dogo mwingine anaimba singeli, nafikiri mmeona D Voice, au sio bwana? Kaimbisha uwanja mzima na watu wanaitikia. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kafanya. Ni show zimekwenda vizuri, na lengo kubwa lililotuleta ni kuangalia timu. Shida ipo, shida ipo sana. Yaani tarehe 10 na ngapi, 20 na ngapi tunaanza nao na Mtibwa.
16.
Shida ipo sana.
Kwanza mnaanza na mtani tarehe 16.
Hatuna mechi hapo sisi.
Ndio maana hujapigia mahesabu.
Tarehe 16. Yaani si tulale tuanze kucheza mechi ya tarehe 16. Kaka, mechi hakuna. Brother, niamini nini?
Kwa maana ipo.
Sasa wewe unawaza yaani Yanga ile pale tuanze kuwaza sisi kucheza na Simba. Simba ndo anawaza kucheza na Yanga.
Kweli kweli.
Waze vipi?
Mwembe wa uani.
Sisi tuna mechi na Angola, tunakwenda kule kucheza na kina Maskudu Makudubela. Ndio tunakwenda kucheza nao wale. Sio Simba kaka.
Simba tunajipigia mwembe wa uani.
Simba sisi tunajipigia tu siku zote. Tafadhali hata mwembe uani che. Kuna vimiembe fulani hivi vidogo dogo umekaa chini unachuma.
Kwa hiyo kwa timu ambavyo umeiona Simba mna ngapi?
Kaka, ngoja nikwambie. Nafikiri umeiona Simba, umeona Singida, sijui umeona watu gani sijui.
Sasa
Azamu umewaona wote. Kaka, nani anaweza kucheza mpira spidi ile pale ya Yanga?
lakini timu zinabadilika kulingana na mpinzani.
Bandari kutuzuia lazima. Hivyo nataka Bandari ajiachie pale naye ile nane. Hawezi kaka.
Nasema
Alafu uliona kwanza ile tulivyoingia kipindi cha pili. Tulicheza show. Inagongwa pale, inarudishwa pale, inaletwa hapa, watu wanatia pale, nagonga kisigino kule, naleta kule. Inapigwa kama na mtu anakwenda kufunga afu anarudisha tena nyuma, tunaanza tena upya.
Hatari sana.
Mwalimu akaona sitaki kuchukua maneno ya rais. Oya, 1 2 3 4 njooni. Walipoingia tena watu wa mpira, si unaona watu wakanyanyuka. Ile ndio Yanga Afrika.
hauoni kama wapinzani kama Simba wanaweza kubadilika kulingana na mazingira, kulingana na wewe ulivyo?
Ana mabadiliko gani sasa? Labda tangaze wanamtaka Faisali tena wamsajili. Yaani sisi tumuogope yule nani Mpanzu. Huyo Mpanzu kacheza dakika 90 hata shot on target hana.
Sio kwamba ulikuwa mpango wa mwalimu.
Tuseme yule sijui nani, yule nani yule mwingine yule nani kile kifupi kile eti naye kapaka bleach.
Budo.
Mutale naye kapaka bleach. Jamani.
Wamwite Pacome.
Dunia ngumu hii.
Sio kwamba Kobe kucheza vile ulikuwa mpango wa mwalimu labda.
Mpango upi?
Kwa mwalimu labda.
Unakificha nini?
Kuficha makucha ili tarehe 16 vizuri.
Unakificha nini? Kwa sababu kama huyo mchezaji wao yule mtoto Chasambi kule Misri kacheza namba 2 hiyo hiyo. Kaficha.